Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote wa Nyanda za Juu Kusini na kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo na ile ya bajeti, naomba nimkaribishe Mheshimiwa David Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi, aje atoe salamu dakika 2. Karibu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa meza kuu pamoja na washiriki wote wa maonyesho ya Nane Nane 2023. Mimi yangu mawili tu. La kwanza, tumie nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kamati ambao wako pale, nafikiri unawaona wanapunga na mikono. Lakini pili, pamoja na wenzangu wabunge wa Nyanda za Juu Kusini ambao wako pale pia nao wanapunga mikono na waona Mheshimiwa Rais, kukaribisha kwenye maonyesho haya muhimu sana kwa ustawi wa kilimo katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, moja, tunaomba tutumie nafasi hii sisi wote kwa umoja wetu kama wabunge kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanyika katika eneo hili la kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia niwapongeze sana viongozi wa wizara hizi mbili kwa kazi kubwa walioifanya ya maandalizi mazuri sana ya maonyesho ya nane mwaka huu. Tunafahamu dhamira yako kiongozi mkuu wa nchi umeionyesha kwa vitendo, ikianza na sekta ya kilimo. Kwa upande wa kilimo umeongeza bajeti kwa kiasi kikubwa kutoka bilioni 294 ikaenda 954, sasa ni 960. Huu ni utashi na morali na kupenda watu hawa. Na sisi wabunge wa Nyanda za Juu Kusini, unapozungumza kilimo unagusa maisha yetu. Yeyote anayekuja kugusa kilimo anagusa mifugo na pamoja na uvuvi, anagusa maisha ya Watanzania, lakini kipekee anagusa maisha ya Nyanda za Juu Kusini kwa sababu tegemeo letu kubwa ni kilimo. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki kifupi tumeona jitihada kubwa ambazo umezifanya kuongeza kuweka ruzuku ya mbolea. Miaka miwili nyuma bunge lilisimama, wabunge wa Nyanda za Juu Kusini walisimama wakiomba lazima lazima lazima, wakijenga hoja umuhimu wa kuongeza ruzuku ili hatimaye wakulima waweze kunufaika. Kwa unyenyekevu wako mkubwa na moyo wa upendo kwa watu hawa, ulioweka pesa ya kutosha kwenye ruzuku mwaka jana na hata sasa wanapata ruzuku. Jambo hili hatuna maneno mazuri ya kuweza kushukuru kama kiongozi wetu. Lakini pili, bei za mazao mwaka juzi maeneo mengi ilikuwa mpaka shilingi 3000 kwa debe. Leo tunapozungumza wenzetu wa CPB na NFRA wameshaanza kununua na hivyo bei yetu imepanda mpaka karibu 800 na kwenda juu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa ajili ya eneo la horticulture. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kwa ukanda wetu huu. Moja, kwa ajili ya kuboresha uwanja wa ndege, lakini pili, pamoja na ujenzi wa viwanda vya parachichi ambao kunajengwa kule Nyororo ili kuchakata mazao haya. Lakini kwenye eneo hili la mbolea, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wabunge wenzangu, wawakilishi wenzangu, ninaomba nilete kwako mambo mawili madogo maombi. Namba moja, mwaka jana tulishuhudia changamoto kubwa kwenye upande wa upatikanaji wa mbolea. Ilibidi uende ufunge safari mpaka makao makuu ya wilaya ili upate mbolea. Hata ile dhana ya ruzuku kao haionekani. Tunakuomba kupitia Wizara ya Kilimo waje na utaratibu mzuri kwa namna gani angalau mbolea hiyo iweze kupatikana kwenye ngazi za kata ili wananchi hao ambao ni wakulima waweze kunufaika. Namba mbili, tunaota ombi kwako Mheshimiwa Rais. Tunafahamu ukienda mafuta ya kula yako lita 20, yako lita 5, yako lita 1. Tunakuomba ikupendeze na serikali yako, ikiwezekana tuanze kupata mbolea kwenye vifungashio vya kilo 5, kilo 1, ili mtu ambaye ana nusu eka asilazimike kubeba mfuko wa mbolea wa kilo 50. Ukifanya hilo Mheshimiwa Rais, utakuwa umezidi kugusa maisha yetu wakulima eneo hili. Mheshimiwa Rais, eneo la pili kwenye mifugo na uvuvi, tunakupongeza. Uliingia bajeti ikiwa ni bilioni 66, ukaongeza bajeti ikiwa 169. Leo maajabu ya kutosha ni bilioni 295. Sio jambo la kawaida Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Na sisi tunafahamu nchi yetu ina potential. Kwa mfano kwenye upande wa nyama tunazalisha, mahitaji yetu ya nyama nchini ni karibu 3.5 trillion milioni ya nyama, lakini tunazalisha 750 tu, 750,000. Lakini wakati huo Mheshimiwa Rais, tunayo mifugo ya kutosha nchini kwetu. Export imetoka kutoka 1000 mpaka 12,000, bado haitoshi. Ndani ya nchi yetu tuna ng'ombe milioni 35.6, tuna mbuzi milioni 25.6, Tuna kuku pamoja na bata milioni 92. Tuna mayai yote kuyachanganya yameongezeka kutoka bilioni 4.2 mwaka juzi, sasa mayai yamefika bilioni 4.9. Ni mafanikio makubwa haya Mheshimiwa Rais. Lakini changamoto kubwa tunayoiona pengine sekta hii, kama tulivyosukuma sekta ya kilimo, tunatamani pengine ikiwezekana, Mheshimiwa Rais, naomba upokee ombi letu hili, tuwe na siku maalum kama ilivyo siku ya biashara Sabasaba. Leo hii pamoja na kwamba ni mifugo na uvuvi ndani yake, lakini kilimo kinaonekana zaidi. Tunaomba ikiwezekana tutenge siku yetu maalum kwa ajili ya mifugo na uvuvi. Hata ikiwezekana iwe ni 99 day kadri mtakavyoona inafaa, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwisho kwa kuhitimisha ni kushukuru tena kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya. Tunashukuru sana program za BBT na wenzetu wa mifugo wameshaikopi, wana BBT Life. Ombi letu, Watanzania wengi wanapenda kulima, Watanzania wengi wanapenda kufuga, lakini hawana uwezo wa kusimamia. Tunaiomba serikali ikiwezekana watengeneze vijana wengi ambao hawana ajira kwenye nchi hii. Mtu akiwa na milioni zake 50 anataka kwenda kuwekeza kwenye kilimo, aende apewe mchanganuo, ainvest, vijana wakazalishe, apate faida, na vijana watapata faida, watapata ajira na taifa litapata export. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, naomba nikushukuru sana, asante sana.
Ya, asante sana Mheshimiwa Kihenzile, naomba tumpe makofi mengi sana